Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sina Hatia. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Kauthari akiwa hoi hospitalini mara baada ya kupigwa sana na mumewe Majid pamoja na kugongwa na gari barabarani, kisha kijana Remi akiwa na wenzake kumsaidia kumfikisha hapa hospitalini, huku upande wa pili Majid yeye alikuwa anampatia maagizo mlinzi Lord kwamba alikuwa hatakiwi kabisa kumruhusu Kauthari kuingia ndani bila kujua kwamba Kauthari kwa sasa yuko hoi hospitalini hajiwezi. Jumanne alikuwa amempigia simu bwana Majid kujaribu kumrekebisha tabia zake kwa kumweleza kwamba huyu mke wake ambaye alikuwa anamtesa kwa sasa atakuja kumkumbuka siku za baadaye. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya sita. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mixi. Nambari zetu ni 0677 062 012. Licha ya Majid kufoka, lakini kile ambacho alikuwa anaambiwa kiliendelea kufanya kazi katika akili yake, kiliendelea kumpatia maono mengine kabisa ambayo alikuwa hayajui. Na kama hutaki kujua, basi mimi nitakujuza tu Majid. Jukumu litakuwa ni la kwako, uchukue ama uache. Lakini jua kwamba mke wako hakutaka kabisa uonekane mbaya. Alikuwa anakulindia heshima yako. Kuna siku mimi Rautali nilidiriki kumpiga kidogo tu, mbona kesi ilifika mpaka kwa mkuu wa mkoa, mpaka ofisini kwangu ilifika tu, alimanusura nifukuzwe mpaka kazi. Lakini sasa kwa kipigo ambacho anampatia Kauthari, kama angekuwa huyu wa kwangu, na imani kabisa kwamba sasa hivi ungekuwa Kariakoo unauza mitumba kama sio kachori na bagia. Alikuwa anazungumza vile bwana Jumanne. Kimya kilipita katika simu ile, hali ambayo ilifanya Majid kutoa simu sikioni na kutazama kama bado ilikuwa hewani ama vipi. Kwa bahati nzuri ni kwamba bado simu ilikuwa hewani na Jumanne aliendelea kuzungumza. Lakini pia jambo la tatu ni kuhudumiwa vizuri, kupewa kile ambacho unahitaji kwa wakati. Hivi brother, ni mwanamke gani ambaye umemwoa na akajua kabisa kwamba unachepuka, lakini bado akakupikia vizuri kabisa na wala hakuwekei sumu? Anakupatia chakula kizuri kabisa na tena unakula. Najua ni kweli kabisa wapo, lakini ni wachache sana. Mimi wa kwangu alishawahi kufuma meseji ndogo tu ambazo zilikosewa kwenye simu yangu, lakini sikula chakula siku mbili. Zaidi siku zote ilikuwa ni maneno tu kwamba nenda kale kwa mchepuko wako. Lakini wewe mke wako licha kwamba unamtendea mambo yote ila anakuhudumia. Una bahati sana kuwa na mwanamke kama huyo. Lakini jambo la nne ambalo unatakiwa kulijua ni hili hapa. Sijajua utalichukulia vipi Majid, lakini ndicho kinachomweka pale Kauthari kwako. Ana upendo mkubwa sana kwako Kauthari, hakuna kingine. Kauthari anakupenda kwa dhati mno. Sijui kama unakumbuka kama alimwacha mshikaji wake ambaye alikuwa na mapenzi ya dhati tu kwake, kisha akaja kwako. Una kitu gani cha zaidi ambacho nampatia nje ya mateso Majid? Lakini bado upendo wake kwako haujaisha, unaendelea kuishi. Kwa hivyo nakuonya tena, usidiriki kumtesa mtu ambaye ana upendo wa dhati kwako. Chuki inasimama kwa dakika sifuri tu. Sio naelewa kile ambacho nazungumza Majid. Lakini pia jambo jingine ni kwamba hana hasira kabisa mke wako. Adabu imejaa katika mdomo wake, kwa sababu kama angekuwa ni mwingine kwa mateso ambayo unampatia, na kuambia ukweli kabisa Majid, tungekuwa tumeshakuzika. Sijui kama nalijua hilo vizuri. Mungu anasema kwamba jiogopeni sana dunia, lakini pia muogopeni sana wanawake. Jifanye tu jeuri mbele ya mwanamke uone kama jeneza lako hautalibeba hata kabla ya kufika mwaka mpya. Kuwa humble kwa mwanamke, usijifanye mbabe, kwa sababu hata wao hawapendi kabisa ubabe, ni watu wa kunyenyekewa sana. Lakini pia nimalize kwa jambo la mwisho Majid, ni kwamba kila mwanamume anahitaji mwanamke ambaye anamsikiliza na kumwamini. Kauthari ni mwanamke ambaye anakusikiliza sana Majid, anakuamini sana. Lakini Jumanne hakumaliza hata kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza, simu ilikatika pale pale.
Majidi alitoa simu sikioni na kisha kutazama. Aligundua kwamba simu yake ilikuwa imezimika. Fuck. Alizungumza pale Majidi kwa hasira na huku alikuwa anajaribu kuwasha tena simu lakini iligoma. Inaonyesha wazi kabisa jamani kama anajua vitu vingi sana. Anyways, lakini bado msimamo wangu ni ule ule tu. Kauthari asithubutu kabisa kurejea hapa nyumbani kwangu. Shenzi kabisa yule. Alikuwa anazungumza pale tu Majid na kisha kuondoa gari mahali pale. Huku upande wa pili bidada Rauthali alikuwa ameshafika katika hospitali ya rufaa ambako huko alikutana na Tayana ambaye huyu alikuwa anazungumza na Remi kwa muda kidogo. Kwa bahati mbaya ama nzuri hakuwa anamjua kama yule alikuwa ndiyo mtu ambaye alimsaidia Kauthali kama sio kumwokoa kabisa na kumpeleka hospitali. Vipi Tayana? Kauthali anaendeleaje? Lauthali alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamtazama Tayana. Yupo bado hajaamka ise dada. Kusema kweli kabisa hali yake inaleta utata kidogo. Alikuwa anajibu vile Tayana na huku alikuwa anapeleka macho kwa Lauthali na kurudisha tena kwa Remi na kutaka kumuuliza kitu, lakini Lauthali akadakia pale pale. Mungu wangu, kwani ndo kusema kwamba kaumia sana eh? Ndio akaumia sana. Ilikuwa ni ajali na inaonekana wazi kabisa kwamba kapigwa. Lakini wacha kwanza nizungumze na huyo hapa. Alikuwa anazungumza vile Tayana, alimgeukia mazima Remi ili kusudi apate kumuuliza tu maswali tu hapa na pale, maswali ambayo alikuwa anapaswa kuyajua majibu yake, ikiwa ni kama sehemu ya mwendelezo wa mazungumzo yao ambayo yalianza hata kabla ya ujio wa Rauthali mahali pale. Kwa sasa wewe unahusiana na Fahani au? Ndio, kwani kuna kitu gani? Hapana, nilikuwa nahitaji kujua tu. By the way, huyu hapa anaitwa Rauthali, ndio dada yake na Kauthali, yule mwanamke ambaye umemsaidia. Alikuwa anazungumza pale Tayana na kumgusa Rauthali katika bega. Remi alimtazama Rauthali juu mpaka chini na kisha aliweka tabasamu, akampatia mkono na kisha kumpatia heshima yake. Kwani ilikuwaje haya yote yakatokea kaka yangu? Lauthali alikuwa anauliza pale swali mara baada ya kuitikia salamu kutokea kwa Remi. Kusema kweli kabisa dada, hata sijui nisemaje. Lakini kiufupi ni kwamba mimi pamoja na marafiki zangu ambao ni wale pale tulimkuta jana barabarani akiwa amelala. Remi alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa ananyosha mkono sehemu ambako kulikuwepo na wale marafiki zake. Ehe, ikawaje? Mimi nilikuwa naelekea nyumbani Bunju ambako ndio anaishi, lakini wazazi wangu wanaishi Kinondoni. Kusema kweli kabisa nashukuru sana mdogo wangu. Basi wacha tumsubirie mwenyewe amke ndio atusimulie vizuri ni kitu gani haswa ambacho kilimkuta mpaka akawa katika hali kama hiyo. Lakini sina ruhusa kwenda kuzungumza na marafiki zangu kidogo jamani. Remi alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anaanza kuondoka. Ndio unaweza kwenda tu kaka, lakini pale ambapo tutakuhitaji basi tutakuambia. Tayana alikuwa anajibu vile. Remi aliitikia na kisha kuondoka mahali pale. Lauthari pamoja na Tayana waliingia katika mazungumzo juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kila mtu alikuwa anajua machache. Kwa sasa ingependeza zaidi kama wangechanganya akili zao kwa pamoja na kujadili ili kusudi kujua ilikuwaje na wanafanyaje. Kwa sasa huyu mkaka ndio alimsaidia Kauthari. Lauthari alikuwa anauliza pale swali wakati sasa wamebaki wawili tu. Ndio dada, hata mimi mwenyewe tu nimepigiwa simu na Salome. Anasema kwamba ni wahi hapa hospitali. Ilikuwa ni asubuhi asubuhi hivi mpaka nikashangaa kulikoni. Na vipi kuhusu Majidi? Sahau kabisa kuhusu Majidi dada. Kwa sababu binafsi mimi sioni kitu chochote hapa. Na huenda hata huku kupigwa ambako wale vijana wanakuzungumzia basi kutakuwa kumesababishwa na Majidi, ingawaje sina uhakika kama atakuwa ni yeye kweli. Kweli kabisa kama ambavyo nazungumza Tayana. Na anasema kabisa kwamba wakati huu kama ni kweli kabisa Majidi ndio amesababisha matatizo yote kama haya, basi nitakuja kumwonyesha mimi ni nani. Wallahi tena na kwa pia. Lauthari alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anageuka upande wa pili. Huko macho yake yalikutana na Rabia ambaye huyu Alikuwa katika majukumu yake kama kawaida. Mkononi alikuwa ameshikilia faili na huku shingoni alikuwa amening'iniza vipimo. Walipokutanisha macho yao, ilikuwa ni rahisi kwa Rauthali kuanza kupiga hatua, na huku akiwa anamwambia Tayana waongozane kuwahi sehemu ambayo alikuwepo Rabia. Walifika mpaka karibu yake na kisha kusimama. Walimtazama Rabia ambaye huyu alitingisha kichwa chake na huku machozi alikuwa anamtoka. Vipi tena, kuna kitu gani dokta? Unashindwa kuvaa roho ya udaktari kweli? Rauthali alikuwa anauliza pale swali. Hapana, bado afya ya Kauthari haiko vizuri kabisa jamani. Madaktari wanaendelea tu kujaribu kumtafutia transfer kwenda Muhimbili, hospitali ya taifa. Du, inamaanisha ndio kwamba kaumia sana kiasi kama hicho ama? Tayana alikuwa anauliza pale swali. Kusema kweli kabisa ndio kaumia sana. Ameumia kupitiliza, sijajua hata ni kitu gani ambacho kitaendelea. Mungu wangu. Kwa sasa tutafanyaje? Alikuwa anauliza pale swali la Utali na huku alikuwa anashika kichwa chake. Ni wazi kabisa kwamba hakuwa anajua kabisa kitu gani ambacho atafanya. Inavyoonyesha ni kwamba alimwaga damu nyingi sana. Kaumia sana maeneo ya kichwani. Yaani hata sijui nisemaje jamani. Lakini waacha kwanza tuone huko katika hospitali ya taifa watasemaje. Alikuwa anazungumza vile Rabia. Kusema kweli kabisa, hiyo ilikuwa ni taarifa mbaya mno kwa Rauthali pamoja na Tayana, ambao hawa sasa wakajikuta walikuwa wanatetemeka. Vichwa vyao vilikuwa vimegoma kabisa kutoa kauli. Kila pale ambapo walipokuwa wanajaribu kuzungumza walikuwa wanashindwa. Kile ambacho walikuwa wanakihisi walikuwa wanatamani kisiwa na ukweli kabisa. Lakini sasa walipoonyeshwa ripoti kutokea kwa daktari ambaye huyu alikuwa anamshughulikia, ndipo waliishiwa nguvu kabisa. Katika upande wake kijana Remi alikuwa anazungumza na wenzake kuhusu namna ya kuhakikisha kwamba mgonjwa anapatiwa matibabu vizuri, na yeye ndiye alikuwa ni kama kiongozi katika kundi lake. Kwa sasa jamani, hapa namsubiria Tufani aje na chakula, alafu sisi tuone itakuwaje. Da, kwa sasa mwanangu, tunaendelea kukaa hapa hospitali mpaka lini? Unajua toka jana usiku tupo tu mpaka leo asubuhi inafika. Kuna mishe nyingine nyingi tu ambazo tunatakiwa kuzifanya. Kwani ndugu zake si wameshafika tayari ama? Alikuwa anazungumza vile bwana Sefu, na huku alikuwa anaweka sura ya kuchukiza hivi. Kwa sasa mlikuwa mnasemaje? Wote mnataka kuondoka, si ndio? Remi alikuwa anauliza pale swali. Ndio, sisi tunahitaji kuondoka kwa sababu kuna mishe nyingine huko nje tunazisubiria mwanangu. Lakini kama wewe unabaki ni sawa tu, acha sisi tukapambane na jua. Kijana wa pili alikuwa anazungumza vile tu, na huku alikuwa anamtazama kijana wa kwanza ambaye huyu alitingisha kichwa chake chini juu juu chini, kumaanisha kwamba alikuwa anaungana na mzungumzaji. Remi aliwaza kwa dakika chache na kisha kutupa jicho lake upande wa getini. Aliona kulikuwa na mtu alikuwa anaingia na hotpot. Macho yake yalipeleka taarifa katika ubongo ambako majibu ya haraka haraka yalirejea. Oya jamani, Fani yule pale. Naamini kabisa kwamba kila mtu akipata supu hapa, hata hizo kauli zenu hakuna ambaye anaweza kuzungumza. Naamini kabisa kwamba wote mnazungumza kwa sababu mna njaa. Alikuwa anazungumza vile Remi. Hapana bwana, mimi binafsi nimechoka kabisa kuendelea kunusa harufu za hizi dawa hapo hospitali. Kwa sasa naondoka. Kama vipi tutazungumza baadaye mwanangu. Sefu alikuwa anazungumza vile, kisha alimgusa Remi katika bega la upande wa kulia kama ishara ya kumwaga, na kisha aliondoka zake mahali pale. Wenzake wawili nao hawakuona kama walikuwa na sababu ya kuendelea kufanya makazi katika eneo lile zaidi ya kuondoka tu moja kwa moja. Waliondoka na huku walikuwa anamwacha Remi alikuwa amepigwa na butwa. Aliwatazama wale vijana wenzake mpaka walipozama, na kisha akarudisha macho yake kwa Fahani ambaye huyu ndio alikuwa anaanza kutembea mara baada ya kushuka kutokea kwenye bodaboda. Oi, nipo hapa, nipo hapa mzee. Remi alikuwa anazungumza vile. Macho ya Fahani yalisafiri kutazama wapi sauti ilikuwa imetokea. Alibahatika kumwona Remi alikuwa amesimama kwenye moja kati ya korido ndani ya hospitali hii. Mara baada ya kumwona alipiga hatua mpaka sehemu ambayo alikuwepo Remi, na kisha walikaa katika benchi ambazo zilikuwa pembeni. Na mbona umechelewa sana? Vipi, kulikuwa na kitu gani? Remi alikuwa anauliza pale swali. Ni kweli kabisa Remi, nimechelewa kidogo.
Lakini tu nilikuwa naweka sawa mazingira pale nyumbani. Hata hivyo nimechelewa pia kupata taarifa. Kwani ni nani ambaye unamuuguza hapa hospitali? Maana sio kawaida yako kuwepo katika maeneo kama haya. Na sikutegemea kabisa kama ungekuwepo hospitali Remi. Fahani alikuwa anauliza pale swali. Ya, ni kweli kabisa, sina mazoea ya kuwepo katika mazingira kama haya. Lakini sasa kuna manzi mmoja hivi wakati jana anarejea zangu nyumbani, nilikutana naye tu akiwa mela. Remi hakumaliza hata kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, na ilikuwa ni mara baada ya kuona akina Lauthali walikuwa wanatoka katika chumba cha daktari kwa haraka mno. Mwelekeo wao ulisimama kwenye wodi ambayo Kauthali alikuwa amelazwa. Walisimama tu na huku alikuwa anaonekana wazi ni kama vile kuna kitu ambacho alikuwa anasubiria. Nakuja mara moja, hebu tulia kwanza, au sio? Alikuwa anazungumza pale Remi na kupiga hatua mpaka kwenye wodi. Vipi tena jamani, kuna kitu gani kinaendelea? Remi alikuwa anauliza pale swali mara baada ya kuwafikia akina Tayana pamoja na Lauthali. Wanasema kwamba amepatiwa transfer kwa sababu afya yake haipo poa hata kidogo. Tayana alikuwa anajibu vile. Kwa sasa anapelekwa hospitali gani? Anapelekwa Muhimbili. Huko vipimo vitafanyika na tutajua anaumwa kitu gani. Na tutajua pia ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa msaada kwake, ikiwa ni kama sehemu ya matibabu yake. Mungu wangu. Alikuwa anazungumza vile tu Remi kwa kustaajabu na kisha kugeuka na kumtazama Fahani ambaye huyu alikuwa amejinamia tu chini. Remi aliendelea kuzungumza. Basi mimi nafikiri kwamba nitaondoka na nani sijui ama sister hapo. Alikuwa anauliza pale swali Remi, na huku alikuwa anamnyoshia kidole Lauthali ambaye huyu alikuwa anaonekana kuchanganyikiwa. Lauthali akili yake ilikuwa mbali kabisa. Alikuwa anamwaza tu mdogo wake ambaye huyu alikuwa anamuona alikuwa anatolewa ndani na kuanza kuburuzwa katika machela ili kusudi kuwahishwa katika gari la wagonjwa mahututi kwa lengo la kupelekwa katika hospitali ya taifa Muhimbili. Tutaenda pamoja na mimi kwa sababu sina gari, Tayana alikuwa anajibu vile. Basi sawa, hakuna shida. Hata hivyo Fani ameshafika hapa tayari, kwa hivyo hakuna shida, tutaelekea wote huko Muhimbili. Remi alikuwa anazungumza vile. Tayana alitupa jicho kwa Fahani na alimuona ndio mwenyewe kabisa. Kichwa chake kilichanganya maarifa, akaona kwamba kama akitumia ule mwanya wa kuuguza itakuwa ni vizuri sana kumweka karibu Kauthali pamoja na Fahani, ili kusudi hata pale ambapo atakapopatiwa matibabu na kurejea katika hali yake ya zamani, basi mapenzi yao ya zamani yaendelee kuliko kuendelea kumng'ang'ania tu Majid ambaye huyu hakuwa ni mwanamume sahihi kwake Kauthali. Masaa mawili mbeleni walikuwa wameshafika tayari katika hospitali ya taifa Muhimbili, na mgonjwa alianza kupatiwa matibabu kwa kuanza na vipimo katika ubongo wake. Na kwa kuwa Rabia alikuwa ni mzoefu na alikuwa ameshafanya kazi miaka ya nyuma katika hii hospitali ya Muhimbili kabla ya kuachana na hiyo hospitali na kwenda kufanya kazi katika hospitali ya rufaa, alikwenda katika kitengo cha dharura kuzungumza na dokta ambaye huyu alikuwa ni rafiki yake mkubwa. Alipofika katika ofisi yake alivuta kiti na kukaa. Macho yake yalikuwa yanamtazama tu huyu dokta ambaye alikuwa anashughulikia wagonjwa wengi wa mtindo wa ubongo, ama tunaweza kusema degedege. Alikuwa anaitwa David, mwanamume wa makamu hivi asiyezidi hata miaka 38. Muonekano wake ulikuwa ni kama Msomali, lakini hakuwa anatokea Somalia. Alikuwa ni Mnyaturu kiasili. Umekuja na mgonjwa Rabia, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Dr. David. Ndio dokta, ni rafiki yangu kweli, lakini sasa naona kama vile kuna mambo ambayo hayajakaa sawa kwake. Pole sana Rabia, lakini Joyce anaendelea kumpatia vipimo. Naamini kabisa kwamba kila kitu kitaenda vizuri. Naamini hivyo pia hata mimi dokta, na bora hata itakuwa hivyo. Alafu vipi dokta, ulifanikiwa kuoa? Nilijua tu lazima utauliza swali kama hilo Rabia. Niambie bwana, maana umbea mtamu si unajua tena. Ya, ni kweli kabisa nilifanikiwa kufunga ndoa mwaka uliopita kama sijakosea. Kuna binti mmoja anafanya kazi hapa. Kabla hata Dr. David hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, daktari wa kike ambaye alikuwa anaitwa Joyce alikuwa anaingia katika ofisi hii.
Katika mkono wake alikuwa ameshikilia ripoti maalum ambayo moja ilikuwa katika maandishi na nyingine ilikuwa kwenye flash, kifaa maalum ambacho kinatumika kutunza kumbukumbu kwa njia ya kisasa. Alimkabidhi Dr. David. Sawa, lakini pia si mmepima kila kitu kuanzia ubongo pamoja na mwili wote, si ndio? Dr. David alikuwa anauliza pale swali mbele ya Joyce na huku alikuwa anapokea ripoti na kuitazama. Ndio, tumefanya vipimo vyote dokta. Sawa, basi unaweza kwenda, lakini pia niitie watu ambao walikuja na huyu mgonjwa muda huu. Sawa, hakuna shida dokta. Alikuwa anazungumza vile Joyce na kisha huyo waliondoka zake. Wakina Tayana wakiwa huko nje ya hospitali wakizungumza namna gani mambo yatakuwa. Walimuona Joyce alikuwa anawaita na walimsogelea, kisha waliingia ndani ambako walikutana na Rabia pamoja na David. Macho ya Dr. David yalipotoa katika uso wa Remi, alimtambua vizuri. Kwa mfadhaiko akazungumza. Remi, ni wewe au? Ndio dokta, ni mimi. Unahusika vipi na huyu mgonjwa aliyoletwa, ama ndio ndugu yako? Maana nimeambiwa kwamba alikuja hapa na Dr. Rabia. Kusema kweli kabisa dokta, hata sio ndugu yangu. Kwanza mgonjwa anaendeleaje? Remi alikuwa anauliza pale swali. Remi pamoja na Dr. David walikuwa wanafahamiana kwa muda mrefu kutokana na kwamba Dr. David alishawahi kufanya kazi chini ya babake na Remi wakati akiwa mganga mkuu katika mmoja kati ya hospitali ambayo alikuwa anaifanyia kazi kabla ya kuhamishwa na kupelekwa Muhimbili mara baada ya utendaji wake wa kazi kwa mzuri. Wote wakajikuta walikuwa wanamtazama Remi kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamjua vizuri. Walimtazama kwa muda kisha wakarudisha macho yao kwa Dr. David ambaye huyu aliinamisha macho yake katika ripoti ile na kisha aliwatazama wale watu wote. Kwa sauti ya upole Dr. David akasema, sasa jamani, mgonjwa wetu amegundulika kuwa na kifafa. Amepata huu ugonjwa na ndivyo vipimo vinavyoonyesha. Sauti hii ingawaje ilikuwa ni sauti ya upole iliyokuwa na kuashiria hali mbaya, lakini ilikuwa ni kama sauti ya mama wa kambo kwa mtoto aliyempoteza mama yake mbele ya Lautali. Sio Lautali tu, lakini Tayana pamoja na Remi nao hawakuamini kabisa kile ambacho walikuwa wanaambiwa. Walimtazama Dr. David na kisha Remi akazungumza. Hawezi kuwa serious dokta. Alikuwa anazungumza pale Remi, sauti yake ilifuatiwa na kauli ya Lautali pia. Hapana dokta, naamini kabisa kwamba hii sio ripoti ya mdogo wangu Kauthari. Sio kweli kabisa dokta, kwa sababu Kauthari hajawahi kabisa kuwa na ugonjwa wa kifafa hata mara moja. Ni kweli kabisa dokta, kama ambavyo Lautali anazungumza. Sio kweli kabisa. Hata mimi sitaki kuamini kwamba rafiki yangu Kauthari eti ana ugonjwa wa kifafa. Naomba mrudie tena kufanya vipimo vyenu. Tayana naye alikuwa anazungumza vile. Rabia kama miongoni mwa madaktari wazoefu ambao walikuwa wanafanya kazi hapa katika hospitali ya taifa Muhimbili, katika kitengo hiki ambacho Dr. David alikuwa anafanyia kazi, yeye pia alizungumza. Jamani, mimi nafikiri kwamba tunapaswa kumsikiliza kwanza Dr. Zaidi. Alafu Lautali, wewe pia ni daktari mzuri tu, umesomea. Sikutegemea kabisa kama ungezungumza kama haya. Sasa Rabia, ulikuwa unataka mimi niamini hii ripoti wakati ndugu yangu najua kabisa kwamba hajawahi kuumwa kifafa? Unataka niamini, si ndio manake? Alikuwa anauliza pale swali la Uthali. Si ndio hapo sasa jamani? Mimi sijawahi kabisa kumwona Kauthari akiwa na huo ugonjwa hata mara moja tangu nimeanza kumjua miaka mingi iliyopita. Alafu leo mnakuja kusema kwamba sio ana kifafa kweli? Ni nani ataweza kuamini? Hebu tunaomba rudieni tena kufanya vipimo jamani. Tayana naye alikuwa anazungumza vile. Kulikuwa na kama sintofahamu kati ya pande mbili. Upande wa ndugu zake na Kauthari ambao ulikuwa unaongozwa na Lauthali, Tayana pamoja na Remi, dhidi ya upande wa pili wa wataalamu ambao huu ulikuwa unaongozwa na Dr. David pamoja na Rabia. Dr. David ilibidi asimame. Alipiga hatua mpaka sehemu ambayo kama kulikuwa na TV hivi. Alibonyeza kitufe kidogo ambacho kiliwaka na kisha aliweka flash na kurejea sehemu ya mwanzo aliyokaa. TV hiyo ilianza kuonyesha ni kwa jinsi gani ubongo wa Kauthari ulikuwepo hivi sasa. Kila mtu alikuwa anautazama kwa zaidi ya dakika kama 3 kabla ya TV ile kubadilisha picha na kuonyesha picha nyingine ambayo hiyo ilikuwa ni mbaya zaidi kuliko hata ile ambayo ilikuwa imepita. Inavyoonyesha ni kwamba alipata ajali mbaya sana. Hata hivyo pia inaonekana kwamba alipigwa kupindukia. Sehemu yake ya kichwa kuna mishirizi ambayo inaonekana, na kwa hali hii ni nadra sana kukwepa ugonjwa wa kifafa. Bila shaka nyote mnaona kwenye picha hapo. Dr. David alikuwa anazungumza vile. Wote wakajikuta walikuwa wanamgeukia daktari. Walikuwa wanahitaji kujua zaidi kile ambacho Dr. David alikuwa amezungumza, na yeye alipoona alikuwa amepata nafasi ya kusikilizwa zaidi, akaendelea kuzungumza. Ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa ambao kwa kitaalamu unaitwa epilepsy. Ugonjwa huu huathiri mfumo mkuu wa fahamu, yani central nervous system, ambapo husababisha shughuli zote zinazofanywa na ubongo kufanyika isivyo kawaida. Endapo ubongo ukifanya kazi isivyokuwa kawaida, basi matokeo yake huwa na madhara kama vile kutetemeka mwili kwa sana, mtu kuanza kufanya vitu vya ajabu ajabu, tunaita unusual behaviors, mtu kudondoka chini na wakati mwingine kupoteza kabisa fahamu. Alikuwa anazungumza pale Dr. David aliweka kituo mara baada ya kuona Tayana alikuwa ameanza kutanua midomo yake kwa mshangao. Alihisi kwamba Tayana alikuwa na jambo alikuwa anahitaji kuzungumza, naye kwa kuheshimu kazi yake akampatia nafasi Tayana ili kusudi apate kuzungumza kama angekuwa na swali ama angekuwa na chochote cha kuzungumza. Lakini jamani, kifafa si ni watu huzaliwa nacho dokta. Wengine wanarithi kutoka kwa ndugu zao, lakini katika familia ya Kauthari hakuna kitu kama hicho dokta. Sasa imekuwa vipi? Mbona kama unanichanganya? Tayana alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anamtazama Rauthari ambaye huyu alitingisha kichwa chake kukubaliana na swala hili la Tayana. Dr. David alisogelea picha katika TV na kisha alibonyeza kwenye kitufe kidogo ambacho kilifanya kubadilika kwa picha ile na ikarejeshwa tena ile picha ya mwanzo kabisa. Mara baada ya picha ya mwanzo kurejeshwa, akaendelea kuzungumza Dr. David. Kwanza kabisa tunapaswa kujua kwamba mtu yoyote anaweza kupata ugonjwa wa kifafa, tofauti na watu wengi wanavyodhania kwamba eti ni lazima mtu azaliwe na kifafa ama kwa kurithi ama tu kwa kutokea amezaliwa nao. Ugonjwa wa kifafa unaweza kutokea hata kama hapo mwanzoni haukuwa nao. Na kibaya zaidi, huu ugonjwa huwa hauchagui jinsia, umri wala kabila. Sasa nirudi katika kesi ya mgonjwa wetu. Kama ambavyo mnaona hii picha kwenye TV hapa, hii ni X-ray inaonyesha ubongo wake jinsi ulivyo kwa sasa. Hapa katikati kapata kovu katika ubongo wake, na hii ni mbaya sana kwa sababu kovu hilo ndilo linasababisha kuwa na ugonjwa wa kifafa. Na kwa hapa kwetu wagonjwa wengi wakija hapa kwa kesi kama hizi za kifafa, basi wengi huwa inaonyesha kwamba wamepata kutokana na ajali, iwe ni ajali ya pikipiki ama magari. Na ndio maana tunashauriwa kuwa makini sana pindi tunapoendesha gari ama pikipiki, kwa sababu njia kuu katika viungo vya mwili kama vile miguu ama mikono, ama hata kupoteza maisha kabisa. Lakini pia huenda mtu akapata magonjwa mengine kama haya ya kifafa. Dr. David alikuwa anazidi kuzungumza vile. Mara baada ya kumaliza kuzungumza hivyo, alitulia kidogo, akarejesha macho yake kwa watu ambao walikuwa wanamsikiliza. Lautali alikuwa amenyong'onyea sana muda wote. Alikuwa anajua vizuri shida ya watu ambao wanapatwa na ugonjwa wa kifafa inakuwaje. Alikuwa anajua vizuri kabisa changamoto zake zinakuwa vipi, na mwisho alikuwa anajua vizuri hatima ya watu hawa inakuwa vipi. Machozi yalianza kumtoka Lautali, na kwa sauti ya upole kabisa iliyokuwa na simanzi akazungumza. Kwa sasa dokta, nitakuwa nakosea nikisema kwamba ndugu yangu yupo katika hatari ya kifo mara sita zaidi ya watu ambao hawaugui kifafa. Hapana, uko sahihi, kwa sababu mara nyingi tafiti zinasema hivyo, na hii inatokana na kutozingatia kile ambacho madaktari wanakizungumza. Dr. David alikuwa anajibu vile. Sasa jamani dokta, kwani hicho kifafa haswa ni kitu gani? Kwa sababu mimi wanakisikia tu, mara mwingine anazungumza kuhusu kifo, mnanichanganya. Hebu niambie kifafa haswa ni kitu gani? Tayana alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anafuta machozi katika macho yake. Dr. David alishusha pumzi ndefu akamtazama Rabia ambaye huyu Alikuwa anataka azungumze jambo, lakini alimuwahi na kuzungumza yeye. Kifafa ni kitendo cha kupata degedege zaidi ya mara mbili kwa siku moja. Degedege hutokea pale ambapo ubongo unapata kovu za majeraha mbalimbali ambayo huzuia umeme kutembea na kusambaa katika ubongo. Na vipi dokta, matibabu yapo ama? Hakuna matibabu ya moja kwa moja kwamba unaweza kumtibu mgonjwa akapona, lakini kuna dawa ambazo unaweza kumpatia kisha akatulia, akarejea katika hali yake ya kawaida. Lakini dawa hizi anapaswa kutumia kila siku katika maisha yake yote bila kuacha hata siku moja. Lakini kabla ya hapo, naomba kwanza niwajuze kuhusu huduma ya kwanza ya mtu ambaye anaugua kifafa. Pale ambapo utaona ameanguka, labda unatakiwa kufanya kitu gani? Alikuwa anazungumza pale Dr. David. Alimtazama Remi ambaye huyu alikuwa makini kumsikiliza, na kisha akapeleka macho kwa Lauthali. Aliona kabisa kiakili hakuwepo kabisa mahali pale, kwa sababu alikuwa analia tu kupitiliza. Dr. David alibadilisha mwelekeo wa macho na kumtazama Tayana ambaye huyu alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na hamu ya kuhitaji kujua. Huduma ya kwanza kabisa tunaweza kuiita non pharmacological treatment. Yaani unatakiwa kumzuia mgonjwa asijiumize kwa kuweka kitu laini chini ya kichwa chake. Ondoa vitu vikali vikali vyote karibu yake kama vile kisu, sindano ama hata chuma chochote kile. Usilazimishe kitu chochote katika mdomo wa mgonjwa. Usimshike kuzuia mizunguko yake. Weka kichwa lale, angalia upande mmoja ili kusudi kutoa mate mdomoni. Kaa na mgonjwa karibu mpaka hali hiyo imwishe. Usiweke chochote mdomoni kwa mgonjwa kama dawa ama chakula mpaka atakaporejewa na fahamu zake. Asivuke ndani ya dakika 5, inaweza kuzidi kuwa mbaya. Alikuwa anazungumza pale Dr. David na kisha aliweka kituo. Maelezo yake yalikuwa yanazidi kumliza zaidi Lauthali ambaye huyu alishindwa kabisa kuvumilia kuendelea kukaa ndani. Hasira zilimpanda, akajikuta alikuwa anaondoka kwa hasira mno. Hakuna kwingine ambako Lauthali alikuwa anaelekea zaidi tu kwa Majidi. Alikuwa amepanga kwenda kulipa kile ambacho alikuwa amemfanyia mdogo wake. Alipofika nje ya hospitali alikutana na Fahani ambaye huyu alikuwa anatazama tu mlangoni, naye alipomwona Lauthali alimfuata na kutaka kumuuliza, lakini alisukumwa na kuambiwa, "Kaa mbali kabisa na mimi, kaa mbali." Ilikuwa ni kauli ambayo Lauthali alikuwa anaitoa, kauli ambayo ilikuwa imetolewa na mtu ambaye alikuwa na hasira mno. Fahani alikuwa hana jinsi, ilibidi awe mpole tu. Huku ndani Rabia mara baada ya kupata maelezo wakiwa ndani walitoka nje ambako yeye pamoja na Tayana walisimama kwa pembeni kidogo, na huku Remi alikuwa anakwenda katika sehemu ambayo Fahani alikuwa amesimama. Alikuwa anachezea tu simu yake muda wote. Ni wazi kabisa kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anawasiliana naye. Kama marafiki walioshibana kwa Kauthali walidhamiria kumsaidia. Waliingia katika mazungumzo ili kusudi kujadili nini cha kufanya kama sehemu ya kuokoa maisha kufuatia ugonjwa ambao alikuwa amekutana nao Kauthali. Kwanza, Lauthali ameelekea wapi? Rabia alikuwa anauliza pale swali. Unafikiri kwamba kwa hasira zile ambazo alikuwa ametoka nazo kule ndani atakuwa ameelekea wapi? Nina mashaka jamani, kwamba labda kwa hasira zile atakuwa ameelekea nyumbani kwa Majidi. Alikuwa anazungumza vile kisha alikaa kimya kidogo na kutazama upande ambao Remi alikuwepo. Alimtazama Remi kwa zaidi ya dakika moja nzima na kisha akarudisha macho yake kwa Tayana ambaye huyu alionekana kufikiria jambo fulani. Akili yake haikuwa mahali pale kabisa. Mara baada ya kufikiria kidogo akazungumza. Hivi yule ambaye namuona pale ni Fahani ama sio yeye? Ndio mwenyewe huyo. Kaja kufanya kitu gani sasa? Ni mtu ambaye anafanya kazi kwa akina Remi kule. Wanajuana au? Nahisi watakuwa wanajuana. Lakini waacha kwanza tuachane nayo. Tuzungumze kuhusu Lauthali. Kama vipi mpigie simu mume wake Jumanne na kisha mpatie taarifa kuhusu kile ambacho kinaendelea. Mimi namjua vizuri kabisa Lauthali itakuwa amekwenda nyumbani kwa Majidi, alafu yatakuwa mengine kabisa kule. Rabia alikuwa anazungumza vile. Na kwa jinsi vile ambapo namjua Lauthali jamani, ni kweli kabisa lazima atakuwa ameelekea huko nyumbani kwa Majidi.
Yule sio mtu wa kutunza sana matatizo. Huwa hapendi kabisa masiara kwa ndugu zake. Ana ukorofi mkubwa sana ndani yake. Wacha kwanza nimpigie simu. Alikuwa anazungumza vile Tayana kwa uchache namna ambavyo alikuwa anamjua Lautari. Alikuwa anamfahamu vizuri kabisa Lautari kama miongoni mwa watu ambao hawakuwa wanapenda kabisa mzaha pindi linapokuja swala la kutetea damu yake. Kwa sasa Tayana alitoa simu yake na kutafuta namba ya Jumanne na kisha alipiga. Simu ili itakuwa sekunde chache kabla ya kupokelewa upande wa pili. Halo shemeji, vipi, uko wapi? Nilikuwa najiandaa kuelekea hospitali Tayana. Vipi nyinyi mko wapi? Tuko huko hospitali ya taifa Muhimbili. Lakini Lautari ametoka hapa akiwa na hasira sana. Nafikiri kwamba atakuwa ameelekea nyumbani kwa Majidi. Kaenda kwa Majidi kufanya kitu gani tena? Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea Tayana? Na ni kwa nini mmetoka kwenye hospitali ya rufaa ambayo mlikuwepo mwanzo? Maswali matatu yalikuwa yanaulizwa kwa mpigo na Jumanne ambaye huyu sauti yake tu ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amechukizwa. Nitakuambia shemeji, lakini kwa sasa hivi nakuomba sana wahi kule nyumbani kwa Majidi. Nenda kamzuia Lautari. Bila shaka anataka afanye kitu. Hata kumaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze Tayana, simu yake ilikuwa imeshaisha chaji. Alipatwa na hasira sana. Alijaribu kuiwasha kwa mara ya pili lakini iligoma kabisa kuwaka. Yaani misimu mingine jamani. Hata sijui ni kwa nini inauzwa madukani. Alikuwa anazungumza vile Tayana kwa sauti ya jazba kidogo na kisha akamtazama Rabia ambaye huyu alikuwa anamtazama pia. Vipi lakini si mmeelewana au? Rabia alikuwa anauliza pale swali. Tuelewane wapi? Ile simu ni bovu kama nini? Nataka kuliuza tu. Hivi simu yako ina dakika hapo nimpigie? Hapana, haina dakika. Vipi mbona useme kama mmeelewana? Jamani Rabia, sina nimesema hapa kwamba hatujaelewana. Simu yangu imezima chaji. Lakini nimemwambia awahi kuelekea nyumbani kwa Majidi. Sijajua kama atakuwa ameelewa na atawahi ama vipi. Alikuwa anazungumza pale Tayana. Pumzi nzito zilikuwa zinashushwa na Rabia ambaye alikuwa anawaza tu muda wote. Lakini pia tukibaki hapa hapa hospitali na tukisogea pembeni ambapo kulikuwepo na Fahan pamoja na Remi, hapa kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Unataka kwenda nyumbani Fahani? Pale kwangu sikufunga mlango kama unavyojua naishi mwenyewe. Na sijui hata nilijiamini kitu gani kutofunga mlango. Maana nimekuja kukumbuka usiku kabisa nikiwa klabu kwamba sikufunga mlango wa nyumba. Kama vipi wewe tangulia kwanza alafu tutawasiliana. Lakini kabla ya hapo pitia kwanza kwa mzee pale Kinondoni, alafu mpatie taarifa kuhusu kile ambacho kinaendelea hapa hospitali. Na hisi mama atakuwa na wasiwasi sana na mimi. Alikuwa anazungumza pale Remi na huku alikuwa anatoa wallet mfukoni, akachomoa noti 10 za shilingi 5,000 ambazo zilikuwa zimenyoka kisawasawa, na kisha kumkabidhi Fahani, na huku alikuwa anamsisitiza nini cha kufanya. Lakini kwa Fahani hakuwa anaonyesha kabisa kama alikuwa amekubali kuondoka mahali pale. Zaidi alisimama tu na kumtazama Remi. Vipi, hujaelewa ama? Remi alikuwa anauliza pale swali kwa jazba kidogo. Ulikuwa unasemaje kwani Remi? Acha upimbi basi Fahani. Nimekwambia kwamba nenda kwa mzee pale Kinondoni mpange kwamba niko hospitali nafanya kitu gani. Halafu mara baada ya hapo nenda kule kwangu Bunju kafunge mlango na umwagilizie maji kwenye maua na ufanye mambo mengine ya muhimu pia. Alafu mara baada ya hapo nenda kwako. Sijui umenielewa? Remi alikuwa anatoa maelezo hayo kwa sauti ya ukali kidogo, na ilikuwa ni mara baada ya kuona yale maelezo yake ya mwanzo Fahani hakuwa ameelewa. Fahani hakuwa tayari kabisa kuondoka katika eneo lile. Kichwani mwake alikuwa anataka kujua ni kitu gani zaidi ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Kauthari. Lakini sasa umasikini wake ulimfanya atengane na kila taarifa ambayo ilikuwa inatolewa pale hospitali. Mwisho aliamua tu kuungana na kauli ya Remi ili kusudi asije kumkwaza. Kwa sasa aliondoka mahali pale asijue kabisa kwamba alikuwa anataka kurejea kwa muda gani. Ingawaje roho yake haikuwa tayari kuondoka, lakini ilimbidi tu kuondoka kutii maagizo ya Remi ambaye ni kama alikuwa ni bosi wake. Tukielekea tena upande wa pili, huko kuna mazungumzo fulani yalikuwa yanaendelea.
Mama, nimetoka kuzungumza na Tayana, anasema kwamba wao wapo Muhimbili hospitali wanafanya matibabu ya Kauthari, lakini mke wangu hayupo, ameelekea kwa Majidi. Kwa sasa wewe unachukua maamuzi gani? Hakuna maamuzi mengine mama, na kwenda nyumbani kwa Majidi sasa hivi. Sawa, lakini Kauthari wote na ubishi wake. Mimi sitaki kabisa hata kujishughulisha naye, kwa sababu tulishamwambia zaidi ya mara 10 na tulishamfuata mpaka nyumbani kwake kumchukua. Na tulimwambia kabisa kwamba yule mwanaume sio mtu, ni muuaji yule, lakini hakusikia. Kwa hivyo mwache afe tu, alipie kile ambacho alikuwa anang'ang'ania. Lakini mama, tambua kwamba yule ni mtoto wako. Angekuwa ni mtoto wangu basi angenisikiliza mimi mzazi wake. Lakini ni mara ngapi nimemwambia kuhusu yule mwanaume ila hanisikii kabisa. Kama mzazi nimechoka. Unaishi na mwanamume ambaye anampiga vibao mpaka mama yake mzazi, halafu bado unaendelea kumng'ang'ania tu kusema kwamba unampenda. Kwani kaanza yeye kupenda katika hii dunia? Hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya mama Kauthari, Bitau pamoja na Jumanne ambaye tayari alikuwa ameshajiandaa kuelekea nyumbani kwa Majidi. Lakini sasa kabla hajaondoka aliona anapaswa kumpatia taarifa mkwe wake juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini sasa katika upande wake mama Kauthari hakuwa tayari kujishughulisha na jambo lolote lile, kwa sababu kama ni kumweleza yote Kauthari alikuwa amemweleza, ila tu yeye alikuwa ni mkaidi. Kwa sasa aliona haya ni malipo ya kile ambacho alikuwa anang'ang'ania. Aliona wazi kabisa kwamba kesi iliyokuwa mbele yake ilikuwa ni kesi ya mapenzi, kesi ambazo siku zote ni ngumu sana kuziamulia kutokana na hisia kuwekwa mbele kuliko hata mapenzi. Aliona ni vyema akaacha muda uwe mwalimu kwa binti yake bila kujua kwamba alikuwa anaathirika kwa kiwango gani. Mara baada ya kumaliza kuzungumza naye kwenye simu, Jumanne alijiandaa kwa ajili ya kuelekea nyumbani kwa Majidi ambako alikuwa anaamini kabisa kwamba huenda kungekuwa na vurugu kubwa. Alitoka nje na alimkuta mtoto Husna alikuwa anaendelea tu kucheza na wenzie. Alimpatia maelezo kwamba kama angechelewa kurejea basi aende kwa mmoja kati ya watoto wale ambao walikuwa anacheza nao, akakae huko mpaka pale ambapo atarejea na yeye ataenda kumchukua. Bwana Jumanne alikuwa anajua vizuri kabisa kila mtoto alikuwa anaishi wapi, na ndiyo maana alikuwa anampatia maelekezo kama hayo Husna. Lakini pia tukija hapa nyumbani kwa Majidi, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea, na ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba Lauthali alikuwa ameshafika hapa nyumbani. Majidi yuko wapi? Alikuwa anauliza vile swali Lauthali kumwelekezea mlinzi Rodi, na ilikuwa ni mara baada ya kufika nyumbani kwa Majidi. Hasira zilikuwa zimejaa katika ubongo wake, uso wake ulikuwa umekunjamana kwa ndita, machozi yaliyoambatana na maumivu hayakuacha kumdondoka. Sauti yake ilikuwa inaambatana na kitetemesho kilichojaa kisasi. Majidi kaelekea wapi? Kaelekea kazini. Okay, sasa akirudi mwambie kwamba namtafuta. Ama ngoja. Alikuwa anazungumza vile Lauthali. Alitupia jicho pembeni, aliona kulikuwa na mawe kama manne hivi. Aliyaokota na kisha alipiga hatua mpaka karibu na dirisha la mbele ya nyumba ya Majidi. Dirisha lilikuwa la vioo. Aliporomosha mawe katika kila dirisha la nyumba hiyo, vioo vyote vilianguka chini. Licha ya kwamba Lodi alikuwa anataka kumzuia, lakini alipewa mkwara ambao hata yeye mwenyewe ilibidi asimame kando kumtazama kwanza huyu mwanamke vile ambavyo alikuwa amechukia. Lauthali alikuwa amejawa na hasira kubwa mno. Alikuwa amechukia kuliko siku zote za maisha yake. Mdomo wake pia haukuacha kabisa kutema matusi kila pale ambapo alikuwa anarusha mawe. Matusi yote ambayo yalikuwa yanatemwa na kina mama katika vibanda vya pombe huko Uswahilini ndio yalikuwa yanatoka mdomoni kwa Lauthali siku ile. Hakuwa anachagua kabisa matusi ya kutukana. Alikuwa anatoka na matusi yote ambayo alikuwa anayajua. Na umwambie vizuri kabisa huyo msenge. Narudia tena kwamba mwambie huyu msenge hii nyumba nakuja kuichoma moto usiku wa leo. Nimemchekia sana muda wote, nafikiri kwamba hanijui vizuri mimi ni nani. Na umwambie vizuri kabisa kwamba nilikuja hapa. Alikuwa anafoka vile kwa hasira kweli kweli Lauthali, na huku alikuwa anamalizia kurusha mawe katika nyumba ile. Alifanya vurugu mpaka pale ambapo alitosheka, na kisha alimtazama Rodi kwa sauti ambayo ilikuwa na kitetemesha akazungumza. Kauthali hana muda mrefu wa kuendelea kuishi duniani.
Lakini yote amesababisha huyo mbwa hapa. Amesababisha huyo mbwa ambaye anajiita Majidi. Na atakaporejea mwambie wazi kabisa kwamba nitamuua. Hazipiti siku mbili nitakuwa nimeshamuua. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli Lauthali. Mara baada ya kuzungumza hivyo, alitoka nje ambako gari yake ilikuwa imesimama. Alipiga hatua mpaka karibu na mlango wa gari, lakini mbele yake aliona kulikuwa na gari ilikuwa inaingia katika maeneo yale. Na huyo hakuwa ni mwingine bali alikuwa ni Majidi mwenyewe. Ndio alikuwa anarejea kutokea kazini ambako huko hakuwa amekaa hata masaa mawili. Lauthali mara baada ya kujua kwamba ndani ya gari hilo kulikuwa na Majidi pamoja na mwanamke ambaye hakuwa anajua alikuwa ni nani, aliamua kusimama ili kusudi akamilishe kile ambacho alikuwa ametoka kumwambia Lodi muda mfupi uliopita. Majidi yeye alikuwa katika gari na huku alikuwa ameongozana na Sandra ambaye alikuwa amekaa pembeni yake. Naye alipotupa macho katika geti lake la nyumba, aliona kulikuwa na Lauthali amesimama. Alimtazama kuanzia juu mpaka chini. Aligundua kwamba hasira zilikuwa zimetuama katika mwili wake mwanamke huyu. Alilijua hilo mara baada ya kuona uso wake ulikuwa unatokwa na jasho mno. Kwa dharau kubwa Sandra akazungumza. Mara baada ya kumpiga jana usiku, naona sasa ameenda kuita familia yake. Alikuwa anazungumza vile Sandra na huku alikuwa anamtazama Majidi na kumshika kidevu chake. Na hii familia naona hainijui vizuri. Kweli kabisa nakwambia. Tatizo mpenzi, wewe unawachekea sana. Hapa ungembutu watu mmoja ingekuwa ni funzo kwa wengine wote. Mbona wangekuwa wanakuheshimu? Unajua najuta kabisa hata ni kwa nini nilikwenda kuoa katika familia ile. Na ndio maana bibi, mimi siku zote wanakuambia kwamba kuja nyumbani kwako naonaga kero ni kwa sababu ya mambo kama haya. Usijali kabisa mpenzi, nitajua kitu gani cha kufanya. Alikuwa anazungumza vile Majidi na kisha aliweka umakini katika gari mpaka anafika getini. Kabla ya kushuka, Lauthali alikuwa wa kwanza kabisa kuzungumza, na tena alikuwa anazungumza kwa kufoka mno. Hakuwa anajali kabisa kwamba huyu ambaye alikuwa anazungumza naye alikuwa ni mtu wa namna gani na alikuwa ni mtu katili kiasi gani. Kikubwa yeye Lauthali alikuwa anahitaji kuzungumza tu kutoa hasira zake. Shuka kwenye gari ni kuonyeshe mbwa mkubwa wewe. Umezoea kupiga piga tu watu, si ndio? Alikuwa anafoka vile Lauthali. Hebu msikie kwanza anavyozungumza. Yaani kama vile ana nguvu za kushindana na mimi hivi. Alikuwa anazungumza vile Majidi na kumtazama Sandra ambaye huyu alikuwa anaangua kicheko. Nyoko kabisa wewe. Hebu shuka kwenye gari nikuonyeshe. Shenzi mkubwa wewe. Lauthali alikuwa anazidi kufoka vile na huku alikuwa amesogelea gari na kugonga kioo. Majidi alimtazama Sandra kwa mara nyingine tena na kisha akamuuliza swali. Baby, hebu niambie kwanza nimfanyaje huyo malaya? Hebu baby nenda kamwonyeshe bwana asikuchukulie boya. Mpatie kipondo mpaka ajote. Sandra alikuwa anazungumza vile. Kauli yake Sandra ilikuwa ni kama firimbi kwa wakimbiaji wa riadha. Ilikuwa ni firimbi kwa mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa kupiga penalti ili kusudi kuipatia timu yake ushindi. Kwa sasa akarudisha macho kwa Lauthali na kisha akafungua mlango. Alianza kushusha mguu wa kulia chini na kisha ulifuatiwa na kushoto. Akiwa amejiandaa kwa kila kitu, ghafla nyuma yake alisikia sauti ya gari. Na huyo hakuwa mwingine bali alikuwa ni mume wa Lauthali, yani Bwana Jumanne ndio alikuwa anafika pia. Ni yeye ndiye ambaye alikuwa ametia maguu hapa akitokea nyumbani kwake. Naye alipofika alimwona mke wake alikuwa na hasira mno. Alianza kukunja ngumi kwa ajili ya kukabiliana na Majidi. Alikuwa anahisi kabisa kwamba lazima mwanaume yule angetaka kumpiga mke wake. Haraka haraka alishuka kwenye gari na kupiga hatua kumzuia Lauthali, lakini kwa ubishi Lauthali akazungumza. Hebu niache kwanza nimfundishe adabu huyu mbwa. Amezoea tu kupiga piga watoto wa wenzake. Na para mke wangu, tulia kwanza. Haya mambo yana utaratibu wake mke wangu. Haki huwezi kuipata kwa namna kama hii. Hebu tulia kwanza. Jumanne alikuwa anazungumza vile. Hebu niache bwana. Hivi unapenda kumwona mdogo wangu akiwa na kifafa? Yote akiwa amesababishwa na huyu mshenzi hapa. We malaya, usiniite mimi mshenzi hata kidogo. Usirudie tena kutamka hilo neno. Nitakubonda bonda mbele ya mume wako hapa, nguruwe wewe. Na hata mume wako asifanye chochote kile mbele yangu.
Majidi alikuwa anafoka vile. Thubutu yako wewe kabisa unipige mimi? Unafikiri kwamba mimi ni Kauthari ambaye unampiga vile ambavyo nataka wewe, si ndio? Hebu Jumanne niache kwanza nimuonyeshe huyo mshenzi mimi ni nani. Si amezoea kupiga piga wanawake akidhani kwamba kila mwanamke ni wa kupigwa tu. Lautali alikuwa anaendelea tu kuwaka mithili ya moto ulioongezwa mafuta ya petroli. Na mwisho kabisa alikusanya kozi kubwa mdomoni mwake na kumtemea Majidi usoni. Hiyo ilikuwa ni dharau kubwa sana kwa Majidi. Ilikuwa ni kebehi na kejeli ambayo hakupenda kabisa itoke mbele ya mwanamke wake ambaye alikuwa anampenda. Hakuwa anapenda kabisa kudharauliwa wakati Sandra yupo pembeni yake. Kwanza kabisa Bwana Majidi alimtazama Sandra ambaye huyo aliweka mikono yake kichwani na huku alikuwa anatingisha kichwa chake kutoka kulia kwenda kushoto na kushoto kwenda kulia, akiwa hajapendezwa kabisa na kile kitendo ambacho alikuwa amefanyiwa mwanaume wake. Sandra akajikuta alikuwa anashuka kwenye gari na kwenda kumshika Lautali katika eneo la shingoni, lakini Jumanne akamzuia. Hebu tulia basi na wewe. Nitulie nini sasa? Unaona kabisa anamtemea mate mume wangu usoni. Unajua anamuogesha na maji ya namna gani huyu mwanaume? Unajua anampaka mafuta ya namna gani katika mwili wake mwanaume wangu? Sandra akajikuta alikuwa anazungumza bali kwa hasira na huku alikuwa anaandaa mate mazito pia kwa ajili ya kumtemea Jumanne. Na mbona unanitemea mimi mate sasa? Jumanne alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa na jaziba mno. Jicho lake likatua kwa Sandra ambaye huyu alikuwa amesimama tayari kwa ajili ya mapambano. Na nikakwambia umtemee mate mume wangu we malaya. Lautali naye alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamfuata Sandra pale ambapo alikuwa amesimama, lakini alishindwa kumfikia kutokana na kwamba mume wake Jumanne alikuwa amemshika. Majidi yeye alikuwa amebaki amesimama tu na huku alikuwa na hasira mno. Alikuwa anamtazama Lautali ambaye huyu alikuwa anazidi kutamba tu. Alikuwa anazidi kuwa mkali bila hata kuhofia lolote. Watu mbalimbali sasa ilibidi waanze kujisogeza ili kusudi kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale nje ya geti. Mwache kama yeye kweli ni mwanamke ili kusudi limuonyeshe. Sandra alikuwa anazungumza vile huku alikuwa nadhani kwamba Jumanne asingeweza kumwacha Lautali. Nitakuvunja mjinga kabisa wewe. Nasema kabisa kwamba jifanye mjuaji hivyo hivyo. Lautali alikuwa anazidi kutema cheche tu. We mshenzi nini? Wakunivunja mimi ndio uwe. Sandra kwani alimaliza hata kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze? Hakumaliza kabisa. Mchuchumio wa kiatu ulitua katika eneo la jicho lake. Ni Lautali ndio alikuwa amefanya tukio hilo la ghafla. Hakuwa anapenda kabisa dharau katika maisha yake yote, na aliona wazi kabisa kwamba alikuwa anapaswa kumfundisha adabu Sandra kwa vitendo. Alivua kiatu chake cha mguu wa kulia ghafla na kisha kumbandika nacho Sandra. Damu zilianza kumtoka mrembo yule katika eneo la jicho kwa juu. Majidi alipatwa na hasira kubwa, akataka kumrukia Sandra, lakini alishikwa na Jumanne ambaye huyu alisema, unataka kupigana na mwanamke Majidi? Ndiyo nguvu ambazo unajisifia kwamba uko nazo, sio? Kwa nini usiwaache wao wakapambana wenyewe, alafu mimi na wewe pia tukapambana kama wanaume? Alikuwa anazungumza vile Jumanne kwa kujiamini sana. Hakuonyesha kabisa kuwa na wasiwasi mbele ya Majidi ambaye huyu alikuwa amefura kwa hasira. Hasira zilikuwa zimejaa katika uso wake. Alikuwa anaonyesha kwamba muda wowote anaweza kuua mtu. Mwili wake mkubwa ulioshiba kimazoezi haukuweza kabisa kumwogopesha Jumanne hata kidogo, licha kwamba alikuwa amezidiwa na Majidi. Mume wangu mpige basi, huoni ameniumiza? Sandra alikuwa anazungumza vile kwa huzuni na huku mkono wake ulikuwa kwenye jicho lake. Si unamsikia demu wako anavyozungumza Majidi? Sasa wacha tupigane mimi na wewe kama uko tayari. Jumanne alikuwa anazungumza vile kwa kebehi na huku alikuwa anakunja mkono wa shati. Waliamua sasa kuonyeshana unyama live kabisa. Lautali alikuwa amejiandaa vizuri kabisa kupigana na Sandra ambaye huyo alikuwa anaonekana kwamba tayari alikuwa ameshaanza kushindwa mapambano, na huku bwana Jumanne alikuwa amejiandaa tayari kwa ajili ya kupigana na Majidi ambaye yeye alikuwa na hasira mno. Jamani, tunatakiwa kuwaokoa. Hii vita inaweza kuwa kubwa sana hapa. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatazama mtanange huo alikuwa anazungumza vile. Wewe mzee, wacha tu apigane. Huyu jamaa siku zote wanajikuta sana kwamba yeye ndio mwamba. Kila siku anamdunda tu mke wake. Sasa leo acha tuone, usikute hana hata nguvu kabisa za kupambana na mwanaume mwenzie.
Mwingine alikuwa anazungumza vile. Halo shoga, kimeumana huku. Njoo uone jinsi watu wanataka kutoana roho huku. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa amevaa dera alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa ameweka simu yake sikioni. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa amevaa dera alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa ameweka simu yake sikioni. Alikuwa anampatia taarifa mwenzake ili kusudi kuja kushuhudia mtanange ule, aje ashuhudie mpambano wa bure kabisa ambao haukuwa unahitaji kiingilio. Kusema kweli kabisa, lilikuwa ni tukio ambalo watu walikuwa wanatamani kuona na walikuwa wanatamani kujua nani ataibuka mshindi. Lautari kwa sababu alikuwa na hasira, hakutaka kulaza damu. Alikunja nguo yake vyema na kurusha teki ambalo lilimfikia Sandra na kumdondosha kabisa chini. Hiyo ilimkera sana Majidi ambaye huyu alikuwa anataka kurusha ngumi ili kusudi aweze kumpiga Jumanne, lakini nyuma yake ilisikika sauti ilikuwa inazungumza. Jamani, mnachokifanya sio kizuri kabisa. Mnapaswa kuzungumza vizuri tu kiume, mambo yakaisha. Hiyo ilikuwa ni sauti ya mwanaume, sauti ambayo ilikuwa na mamlaka ya kuongoza mtaa. Sauti ya mwenyekiti wa mtaa huo ndio ilikuwa nasikika, na kwa sababu kila mtu alikuwa na mheshimu, ilibidi sasa hata wale watu wengine ambao walikuwa wanasubiria ugomvi kwa hamu wajifanye kwamba walikuwa wanakwenda kuamlia ili kusudi ugomvi usitokee tena. Dakika mbili zilitosha kabisa kuamua. Jumanne pamoja na mke wake waliondoka, na huku alikuwa anamwacha Majidi akiwa na Sandra. Hasira zilikuwa mbele yao. Watu ambao walikuwa wamejazana pale nao waliondoka mahali pale, na huku walikuwa naangua vicheko tu, na wengine walikuwa na kereka ni kwa nini mwenyekiti aliwahi kuja kuamlia ugomvi, ili hali wao walikuwa wanahitaji kujua nani ambaye angeibuka kuwa mshindi katika lile pambano. Mara baada ya watu wote kuisha, Bwana Majidi aliingia ndani na huku alikuwa na hasira kali mno. Lakini sasa alipofika getini alishangaa kuona nyumba yake vioo vilikuwa vimevunjwa. Alijawa na hasira kubwa mno Majidi. Akamtazama Lodi mlinzi wake ambaye alikuwa anatetemeka muda wote, na alikuwa ameshajua kabisa kwamba hakuna kingine ambacho kingefuata zaidi ya kupewa kipigo tu kutoka kwa huyo bosi wake. Majidi akauliza, nani amevunja vioo vya nyumba yangu? Ni Lau bosi. Ni nani? Hebu zungumza vizuri. Lau ndio nani? Mimi nakuelewa vipi? Nakuuliza swali, nani kaingia kuvunja vioo vya nyumba yangu? Alikuwa anafoka vile Majidi. Ni Lautali bosi. Yeye ndio amekuja kuvunja vioo. Mdomo wa Lodi ulikuwa anazungumza vile, lakini alirushwa teke moja na kushika adabu yake. Majidi aliingia ndani ambako hata hakukaa sana. Aliamua kutoka. Alifika nje na kumkuta Sandra alikuwa ndani ya gari. Akazungumza, tuondoke. Alikuwa anazungumza vile Majidi. Neno hilo lilikuwa linafuatwa na kuwashwa kwa gari, ambapo aliondoka katika eneo lile, lakini hasira zilikuwa zimemjaa pima. Majira ya jioni katika hospitali ya taifa Muhimbili, Tayana, Remi pamoja na Rabia walikuwa wamekaa kwa pembeni na huku walikuwa wanapiga stori za hapa na pale. Kila mtu ni kama vile alikuwa amechanganyikiwa kufuatia ripoti ya daktari, lakini walichanganyikiwa zaidi pale ambapo walikaa kwa muda mrefu bila hata uwepo wa ndugu yoyote wa Kauthali. Walijaribu kumpigia simu Jumanne pamoja na Lautali kupitia simu ya Remi, lakini hawakuwa wanapatikana, kitu ambacho kilikuwa kinazidi kuwachanganya zaidi. Walipoteza kabisa mwelekeo juu ya namna gani wafanye na huyu mgonjwa ambaye alikuwepo hapa hospitali. Kwa sasa jamani, mimi natakiwa kuwaacha mara moja kwa sababu nitakuwa na majukumu mengine mengi sana kule nyumbani. Hata hivyo mama yangu anaumwa sana kama ambavyo unatambua hata wewe Tayana. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Rabia ambaye huyu alikuwa anazungumza na huku alikuwa anainuka kwenye benchi. Alikuwa tayari kwa ajili ya kuondoka mahali pale na kuwaacha kina Remi waendelee tu na matibabu kwa Kauthali, kama sio kumwangalia kwa ukaribu zaidi. Kwa tutaonana tena lini sasa? Tayana alikuwa anauliza pale swali. Nafikiri kwamba kesho tutaonana. Basi sawa, kuna shida. Kwa sababu nipo na kaka mzuri hapa, basi hata sijali. Ushaanza Tayana nawe. Haya sawa. Kaka mzuri, kwa heri. Mimi naelekea kwanza nyumbani mara moja, lakini kesho nitakuwepo tena hapa, sawa? Alikuwa anazungumza pale Rabia na kisha aliondoka mahali pale.
Remi alimtazama hadi alipozama na kisha kurejesha macho yake kwa Tayana ambaye huyu alishusha pumzi. Mara baada ya pumzi hizo akazungumza. Unahitaji kula kitu gani? Maana tangu asubuhi hakuna hata moja aliyekula, na kwenye poti kulikuwa na supu, sidhani kama bado itakuwa na ladha ile ile kwa sababu itakuwa imepoa. Alikuwa anazungumza vile Remi. Yaani kaka yangu, nafikiri kwamba hata hamu ya kula ninayo hapa. Ni sawa, lakini kula muhimu sana unajua Maana usipokula maana yake ni kwamba unataka kuwa mgonjwa mara mbili. Sijajua kama tutalia humo ndani ama tuelekee nje. Vyovyote vile itakuwa sawa tu. Lakini wacha kwanza nizungumze na daktari alafu tuone inakuwaje. Alikuwa anazungumza pale Tayana na kisha aliondoka kumfuata Dr. David. Hakukaa sana huko ndani. Dakika mbili tu mbele alitoka, na huku alikuwa na sura ambayo ilikuwa imechangamka mpaka Remi alikuwa anashangaa. Vipi tena, kuna kitu gani? Daktari anasema kwamba Kauthari aliamka mchana, lakini alikuwa anaweweseka tu na kutaka kuanguka, lakini waliwahi na kumpatia dawa. Ndio unafurahi sasa kwa taarifa hizo au? Ndio nafurahi Remi, kwa sababu nasikia Kauthari hakuwa ameamka kabisa tangu alipofikishwa hapa hospitali. Okay, sawa. Kwa sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea? Remi alikuwa anauliza pale swali. Tayana alipeleka kichwa kulia na kushoto, akatazama watu wengine ambao walikuwa wanaingia na kutoka ndani ya hii hospitali. Macho yake yalitua katika saa iliyokuwa kwenye mkono wake. Saa 10:30. Alikuwa anazungumza vile tu katika moyo wake Tayana, na kisha aliamua kuzungumza mazima. Tukitoka kule nje basi tusichelewe sana, tusije kwenda nje ya utaratibu wa hospitali kama unavyojua. Usijali kabisa dada, sidhani kama tutachelewa. Ni swala la kwenda kuchukua chakula tu mara moja. Ama ngoja nifanye hivi, tusogee katika eneo zuri ambalo tutatumia kula chakula na kisha tuagize tu atuletee. Basi sawa, ni wewe tu. Kwangu kila kitu ni sawa tu. Alikuwa anazungumza vile Tayana. Ni kweli walisogea kwa pembeni kidogo ambapo walianza kuzungumza. Mazungumzo yao yalikuwa yanahusiana na majibu na maswali, ambapo mara nyingi Tayana ndio alikuwa anatoa majibu na Remi alikuwa anauliza maswali. Alikuwa anauliza kuhusu maisha ya Kauthari, alikuwa anauliza kuhusu kama alikuwa na wazazi, na mwisho alikuwa anauliza kuhusu kama alikuwa na mwanamume ama familia. Kilichoendelea hapa tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sina Hatia.